Lazima nifanye tukio.
Sasa mi niseme ni na mamangu.
Unalijua? Tukio.
Usitonipa radhi kabisa mamangu, yani zaidi ya mamangu kabisa bibi.
Tukio, tukio. Nikupe lazi mimi. Nikupe lazi mimi. Sasa pesa umekosa inakuwaje?
Hapana, mi siko tayari, siko tayari, siko tayari.
Hauko tayari? Haya, pita. Pita haraka.
Ah, ngoja ngoja.
Pita hapa, nenda ukachukue. Kajitwisha sasa hivi.
Ngoja nachukua mamangu.
Kachukue. Kachukue. Kijana, changamka, nenda ukachukue mizigo yako huko. Alafu pita hapa hapa uondoke, nikuone. Nikuone. La sivyo nitakutembelea uchi mbele za watu na majirani waone. Haya, nenda ukachukue mizigo.
Haya sasa, hii ni kwa wale wasanii. Hivi mnajua mziki mzuri upo Hope Studio? Ni studio ya kisasa yenye vifaa vya kisasa na mazingira rafiki kwako wewe msanii kufanya kazi kwa utulivu. Inapatikana Temeke, mtaa wa Yombo Abiola, au tupigie simu nambari 0713 46 63 86. Tufollow Instagram at Hope Studio TZ.
Limefika, anga inang'aa, mvua inaanza katika.
Unaimba imba nini hapa? Unaimba imba nini?
Ah, mama shikamoo.
Mtoto nakuchukia.
Sasa mamangu unanichukia?
Mtoto nakuchukia, unaimba imba kwako hapa.
Ah, sio kwangu mamangu.
Sasa unaimba imba nini? Kaimbe starehe kwako, sio hapa. Tumeelewana?
Nimekuelewa mamangu, nimekuelewa.
Aya, utatoka saa ngapi na muda gani?
Ah, leo mama.
Muda gani unatoka?
Leo.
Unatoka muda gani?
Ah, jamani.
Chukua nguo yako mbichi, ongoza.
Ah, usinifanyie hivyo mamangu.
Chukua nguo mbichi. Ehe, unabisha.
Ah, basi usinifanyie hivyo lakini mamangu, please nimekuomba wiki mbili tu.
Toa nguo uondoke. Toa nguo uondoke.
Ah, jamani.
Huyu nitampiga na fagio.
Basi mamangu usifanye hivyo.
Haya. Weka nguo yako mule kwenye nani lako, toka. Kwenda. Kwenda.
Kwa basi nisuze na nini kama.
Usuze maji utapata wapi?
Ah, mama.
Ndakupiga na nguo hiyo, yani ondoka. Hakuna kufua wala nini. Toka kwenda zako. Unabisha?
Ah, sikubishi mamangu.
Unabisha?
Ah, usifanye hivyo mamangu, usifanye hivyo.
Unaimba imba nini?
Nakuomba please mamangu, usifanye hivyo mamangu.
Unaimba imba nini? Nimekuchukia tena, nimekuchukia kweli kweli. Wewe.
Please nakuomba samani mamangu.
Na kusota kidole hiki cha shoto, nageuza ya kulia wewe.
Eh.
Unaimba imba ho, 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 nini? Unalewa?
Hapana, si leo mamangu.
Unavuta bange?
Sivuti.
Sasa si nikufukuza utoke hapa, mbona bado unaendelea kukaa? Kwa nini usiondoke?
Ah, mamangu nilikuomba wiki hizi mbili tu, wiki mbili mamangu nakupatia pesa yako.
Kwa nini usiondoke? Nyingi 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 nyingi. Kama unataka toka, nenda kwenu. Wewe una kwenu? Nini hapa?
Hapana mamangu. Hapana.
Kwako hapa.
Sio nyumbani.
Nyumba ulijenga wewe hii.
Sio nyumbani mamangu, nimekukosea.
Sasa
Samahani nakuomba unisamehe mamangu.
bwana, unabisha nini?
Jamani mama
Marufuku kuishi hapa. Marufuku kuishi hapa. Sikutaka hata nikuone kwenye macho.
hivyo lakini
Toka, toka, toka. Sipendi hata nikuone. Haya, toka nenda. Ongoza.
jamani.
Ongoza, ongoza, sipendi kuona.
Sasa mama mimi unanifukuza mimi niende wapi mamangu, na nimekuomba wiki mbili tu, wiki mbili.
Wewe unavuta bange?
Sivuti bangi mamangu.
Unakunywa pombe?
Hapana, situmii.
Haya, ongoza. Chukua nguo yako ondoka.
Ah, mamangu usinifanyie hivyo please, nakuomba mama, usinifanyie hivyo.
Chukua nguo uondoke. Nisikuone unaingia humu ndani. Nisikuone unaingia ndani. Jamani, huyu nitakuvagaa, nitakuvagaa, nitakupiga.
Sasa mimi niende wapi mamangu?
Bado hujanijua vizuri eh?
Ah, jamani.
Ule msana yangu waka sana.
Ah, hapana mamangu usinifanyie hivyo please, nakuomba.
Wewe marufuku, marufuku kuishi hapa.
Nimekuomba wiki mbili tu mamangu. Sasa mbona nifanyia hivi?
Marufuku. Wiki mbili tu anafanyia hivi. Kajenge ya kwako.
Ah, basi.
Aya, kwenda. Unajitwisha baga na hilo lolote hilo yote hayo baga. Beba. Beba, unabeba beba.
Lakini mamangu usinifukuze, lakini usinifukuze mamangu.
Wewe.
Please nakuomba mama, usinifukuze.
Nitakupiga. Nitakupiga. Unanijua unijua?
Nakuomba mamangu usinifukuze mama.
Oho, huyu mtoto, huyu mtoto, huyu mtoto ana
Ah, mamangu usinipige lakini.
Ala.
Baby, karibu.
Oh, asante, ndo hapa nyumbani.
Ndiyo.
Umenijitahidi
Pazuri eh?
sana.
Asante.
Nimekumiss sana, maana toka majuzi.
Si unajua siwezi kukaa mbali na wewe.
Kweli.
Mm.
Niambie.
Safi tu nimekumisi.
Nashukuru. Sasa mimi nilikuwa na wazo.
Mm. Wazo gani?
Nilikuwa na mwanangu. Sio mwanangu mtoto.
Mm.
Mara anatembea kachuchumaa.
Mwanangu sana.
Ehe.
Yaani huyo mwanangu titi for tati.
Niambie.
Huyo mwanangu anauza dawa. 20,000 kichupa.
Kwa tunafanyaje?
Sikia, unauliza embe kibada? Nataka tumalize kama chizi mamtu.
Taratibu sasa baby atasikia hata.
Sikia, nataka tumalize tumpoteze.
Kwa tunafanyaje?
Kile kichupa nachukua namchanganyia kwenye maji. Bi mkubwa kadevela kila siku ananyonda nyonda.
Ila sikia, usijali wala nini. Kama babangu amekufa, kakaangu nimemtia uchizi. Tunafanyaje?
Sikia. Maisha kweli hapa shilingi 20,000 tu tumemaliza.
Sasa usijali. Hiyo 20,000 mimi nitakupatia.
Leo leo.
Ndio, kesho tumalize.
Mimi nataka tumalize kama chizi, bi mkubwa tumpoteze yule.
Uwe Father House. Ha?
Nimetulia ndani kama hivi nimejiachia.
Jamani baby.
Asante mama. Sikia, nataka tumalize tumpoteze.
Kwa tunafanyaje?
Kile kichupa nachukua namchanganyia kwenye maji. Bi mkubwa kadevela kila siku ananyonda nyonda ananyondea.
Sasa sikia. Mimi 20,000 nitakupatia. Hiyo dawa kesho uje nayo tumalize kazi. Unaonaje?
Wazo zuri unanipa leo leo.
Kama nimeweza kumfanyia unyama yule kakaangu nitashindwa huyu?
Alafu yani nilitamani kwamba kimkubwa kama tukimmaliza kaja kukaa kwenye masofa na nesa nesa, si unajua zile.
Itapendeza.
Kwanza wewe
Ipo ndani.
unaona sasa hizo habari zako hizo.
Punguza sauti baby, atasikia.
Ah, basi. Mtaani sasa hivi washaanza kuniambia, oh, hauonekani umefungiwa masuala kina Mbosso la Ivani.
Ila sikia. Si unajua tena tusiwa Kinyamwezi, fanya kama unaniona.
Eh bwana, kumbe nyinyi ndo watoto wa Kinyamwezi. Ah, kuna deki nimepatikanika nasikia nyinyi kwenye masuala
Hatuna baya. Kama kawaida.
miuno feni miuno chekeche. Sikia. Mimi naona chukua 20,000 hapa. Nikamaliza.
Sawa, naenda kuchukua sababu nakuletea hiyo hela alafu ndo kaivutie bangi. Ukalete dawa.
Afu ujue mamtu ujue unanikera ujue.
Ufanye chapa. Mimi nakuelewa.
Unanichwea sio? Acha mama.
Nakupatia hii pesa 20,000. Ukalete kile ambacho ulichozungumza. Ukienda kuitumia hiyo pesa tunagombana.
Oa.
Unataka kumiliki nyumba utaki?
Sikia, kisawa na vichenji sio?
Unataka kumiliki nyumba utaki?
Kwa hiyo 20,000 ndo 20,000 inabidi tufanye nini?
Sasa ukileta hiyo dawa tunamaliza ule unakuja kuingia ndani.
Sasa mimi mwenyewe nataka nimpoteze bi mkubwa nitulie hapa simu hii na mimi relax. Iwe vipi?
Sasa usela kwenye pesa sitaki, tutagombana.
Nielewe basi kipenzi. Acha nikachukua mazingira, tuje tumpoteze bi mkubwa.
Mungu akachukua. Wiki hizi tuwe tumemaliza kazi.
Oya, huyu acheleweshi. Unajua acheleweshi? Acheleweshi.
Una uhakika?
Amen usiamini.
Haya, poa. Bye.
Kwa hiyo basi poa.
Haya, poa. Karibu.
Bye bye.
Haya, bye. Haya.
Mbona kinyonge vipi?
Blaza, yani sijui hata nianzie wapi yani. Yani da
Shida nini?
kuna mambo kibao yani yananikabili yani sometimes yani kuna muda mpaka nikiwaza yani naona kama sina umuhimu tena yani sometimes mpaka nakataga mpaka tamaa kabisa yani. Blaza, yani nadaiwa kodi, nadaiwa hela usafi, hela umeme, bado sielewi mtaani hapa sina kazi. Yani ramani kiufupi yani sina yani.
Kwa kazi sasa hivi una kazi.
Yeah, yani sasa hivi yani sina kazi yani.
Yaani niseme kwamba una kipato, una kazi yote ambayo inakuingizia kipato.
Yeah, yani hapo unavyoniona hapa ndo nipo hivi na mama mwenye nyumba kule nyumbani amenitimua. Yani hapa sielewi nitalala wapi, nitakula wapi.
Ndio.
Leo sielewi yani sielewi hata yani sijui yani mimi sielewi yani nipo tu yani hapo unavyoniona yani ndo nipo hivi tu yani.
Sawa sawa.
Yeah, yani blaza.
Kwa hiyo unataka kazi au shida yako unataka pesa?
Ah, kwanza blaza mimi nashukuru kwanza kwa kuni Yani kwa kunipa yani kama moyo fulani kwa kuni hivyo. Yani mimi brother unavyoniona mimi nikipata hata kazi yoyote, kazi inaweza kuniingizia kipato.
Ndio.
Yaani hata kwa sasa hivi tu yani mimi niko tayari kazi yoyote ile inayoniingizia kipato.
Bwana mdogo wangu, kazi zipo.
Brother.
Sawa.
Ndio.
Je, moyo unao?
Kuhusu moyo brother, yani mimi nikutoa hofu afu inatokana. Unajua yani mimi kwa hali niliyofikia brother, mimi yani nikutoa hofu, yani mimi kazi yoyote ile mimi nafanya, niko tayari.
Ndio. Ndio.
Niko tayari maana sio kwa shida zinazonikabili brother. Nikisema nibague kazi bro, afu maisha nayoishi yenyewe sio rafiki sana. So yani kazi yoyote tu yoyote itatokea mbele yangu mimi nafanya brother.
Ndio. Sasa mdogo wangu, kwenye maisha haya uvumilivu unatakiwa.
Ndio.
Unaelewa?
Sahihi, ndio brother, naelewa.
Unapopata kazi unabidi ushike. Sasa wenyewe vijana wa sasa hivi mkishapata kazi tu, hiyo kazi ya nini? Lakini mtu ukiwa una kazi unakuwa unaomba sana kazi. Si unaelewa?
Ndio nakuelewa brother,
Sasa kwa kuwa mimi kuna sehemu natoka mara moja, kuna sehemu naenda.
Sawa.
Wewe una simu hapo?
Kuhusu simu brother, yani simu niliuza.
Simu uliuza.
Niliuza kutokana na shida shida hizi.
Ndio.
Simu nikaa nimeuza. So yani hapa kwa mawasiliano hapa labda unipatie muda labda.
Sasa sikia, mimi nitakuelekeza jinsi utakaponipata.
Sasa
Unaiona njia hii inayopanda juu hiyo?
njia hii
Yes. Utakuta kuna sheli iko hapo juu.
ndio pale juu.
Ne, pale juu. Sasa kwenye ile sheli njoo pale asubuhi saa 4.
Napajua. Saa 4.
Saa 4 asubuhi. Ukifika ulizia meneja Rashidi utanikuta. Yes. Ofisini zetu tutakaa vizuri chini, tutaweka mambo sawa.
Sahi brother.
Na naamini kwa mdogo wangu unawaga na kunagonaga sana, lakini sikuwa vizuri, kazi utapata.
Nashukuru sana kwanza brother, ni nashukuru sana.
Sawa, sawa, hamna shida.
Nashukuru sana.
Akija alibiga kitu mdogo wangu, wewe kuwa na amani.
Nashukuru sana brother. Maana yani sasa hivi yani wenye moyo kama wako bro ni wachache sana.
Ni kweli, ni kweli.
Nashukuru sana brother, yani sijui niseme kitu gani.
Watu wasiwe na hofu mdogo. Wewe kuwa na amani, sawa eh?
Sawa brother.
Basi kwa mdogo wangu, shukrani sana.
Oe bro, vipi kule kuhusu mtani kwako?
Oe. Si rafiki yangu hata sielewi sijui hata nianzie wapi. Bi mkubwa kule kanitimua yani hapa yani unavyoniona sielewelewi yani nimekaa tu hapa yani kama nipo sipo yani. Sielewelewi yani rafiki yangu.
Du pole. Alafu nimekumbuka. Kuna bro fulani hivi anakaa hapa juu anaitwa nani?
Yule DK.
Eh, huyo huyo.
Asa kafanyaje?
Kuna siku bwana mamtu wake nimemkuta pale.
Ah, wewe acha masiara.
Ndio, nimemkuta pale. Kasimamishwa na mshikaji fulani hivi bisho bisho.
Una uhakika mwanangu? Macho macho maona mwashuhudia.
Mimi nina uhakika babu. Eh.
Wewe naye ujue ngendembo ujue mwanangu.
Hata sielewi.
Nimemshuhudia kasimamishwa pale na nahisi yule atakuwa hadi namba ameshachukua.
Sasa kwa hiyo utakofanya.
Hapa hicho nataka nimwambie mwenyewe mwanangu.
Unasemaje?
Eh.
Hivi una akili vizuri wewe?
Sasa ajitathmini kwa nani amuulize demu wake mambo ya kusimamishwa simamishwa ni usho.
Oa, sikia mwanangu.
Alafu ule mke wa mtu.
Unajua hapo utazusha ugomvi sasa hapo.
Huyu hajielewi nini?
Ah.
Unajua wewe unafanya vice versa sio?
Sio vice versa, ndio hivyo sasa ninavyokuambia. Yaani hapa lazima nimteli kweli yani.
Acha noma bwana. Wewe funga mwanangu mambo mengine ya kiume afu unamaliza tu kisela.
Oya.
Oye.
Jamaa mwenyewe huyo hapo.
Ah, ndio huyo blaza. Mbona huyo blaza namjua, nampata vizuri kabisa.
Ndio yeye sasa nimemkuta demu wake pale.
Ah. Wanasema kweli kabisa.
Eh.
Wewe naye bwana kashaanza kuturusha tu hapa. Mimi sina mjua wewe ana gandembwe nyingi.
Da jamaa miusho.
Oya brother. Oya vipi bro? Kama ka. Fresh. Bwana kwa kitu nataka nikwambie. Bro, sikia. Nimemkuta mke wako wewe hapo. Yuko na mwanaume pale bisho bisho hivi. Nimekuta pale wametulia zao pale. Tena nahisi yule bro yule kachukua di namba kwa mkeo.
Mke wangu?
Eh.
Yaani unamaanisha nini kusema hivi?
Sio maanisha nini? Nimemkuta mke wako na bro bisho bisho.
Simuelewi.
Huyu jamaa vipi huyu?
Mwe simuelewi, anasema sijui yo.
Ah, huyu naye ana mambo ya kishamba sasa bwana, anaenda kukanyaga na haribu.
Ah, achana naye mwanangu, mimi kwanza hapa sielewi na vitu vyangu vimenibana hapa.
Baridi mimi naenda napanda juu maskani. Sema nini na bwana? Baridi mwanangu, sema ngoma.
Hamna noma, sema jamaa yule mwambia asinanili mwanangu.
Huyu anarusha huyo.
Mimi naona baadaye bwana.
Poa basi.
Poa.
Bro, usije ukawa unanipa maneno ya umbea hapa.
Mimi sikupangi. Mimi nilivyoona vile nikasema ngoja nikamwambie bro wangu. Kama mwanaume mwenzangu nimeamua nije kuja kufanyaje? Kuja kukuambia. Kwa hiyo ndio hivyo. Cha kukupanga. Ongea na mkeo yule. Chunguza. Ila mimi kunitaja usinitaje bro. Mimi sipo.
Sio kawa ni umbea umbea tu, lakini maana nikikumbuka vizuri sijawahi kuhitilafiana na mke wangu nyumbani. Lakini kama nafanya nitajua.
Waje blaza.
Fresh mwanangu kama kawa.
Da sana naona ile ile.
Ile ile mwanangu ishi vipi?
Dua nene bana. Mimi maeneo haya mimi mgeni. Mara toka asubuhi na landalanda mimi nawatafuta madalali. Sasa sijajua blaza, unaweza ukanielekeza maeneo haya madalali yanapatikana sehemu gani?
Madalali wa nini mwanangu? Moja funguka wa chumba, wa viwanja, wa nini?
Madalali wa vyumba. Shida yangu kubwa mimi natafuta vyumba. Chumba cha kupanga.
Ah, unge mapema chumba. Mwanangu ushapata. Yaani kama ni kwa mtaa basi umefika.
Au sio?
Yeah, kwa sababu hapo mtaani hapo kuna sehemu kuna chumba.
Unasema kuna sehemu kuna chumba?
Yeah, kuna sehemu kuna chumba. Na kipo fresh na mazingira yako fresh.
Na kina moto nini kina umeme?
Kila kitu yani full sing body juu.
Pande zipi sasa?
Hapo mbele tu. Ina maana naweza kupeleka kwa kila chumba kiko fresh.
Mimi sitaki kushangaa blaza, kama vipi kanitupe hapo nikakiangalia afu tujue tunafanya. Yaani nina shida hata muda huu tunaweza tukaelekea.
Baridi hamna shida nakupeleka.
Baridi. Utakuwa umecheza kama Pele.
Au sio?
Sana.
Usiwaze mwanangu.
Dua.
Baridi.
Baridi hata maungo tutaunga blaza. Sasa wewe ndo dereva.
Fresh mwanangu tuondoke. Hamna shida.
Nisongeshe mwanangu sio.
Na fresh. Mwanangu stori zangu hapo, oh kuna mademu. Ah mwanangu wewe.
Sasa mwanangu unaishi vipi bila pesa?
Oa boy, hivi mwanangu tushafika. Mimi nikwambia sio mbali.
Mimi ndo maana nilikupangilia wewe ndo dereva babu.
Ah, hamna shida ndo huku mwanangu. Mama yetu ndo hapa huku tushafika mwanangu. Oh, njoo mwanangu ndo tushafika hapa, naona mazingira yako safi. Mama.
Oh.
Oh.
Karibu.
Haya, asante mama, shikamoo.
Marahaba, mjambo vijana?
Jambo kwema.
Kwema.
Safi da mama nimekuletea.
Vipi, mbona hima hima?
Oh, sogea mwanangu, mbona kwa kinyonge hivyo kabisa?
Bi mkubwa sasa hivi.
Salama, ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Mara mbona nakuona unatetemeka tetemeka kama mwizi kama nini? Ah, vipi?
Hamna mama.
Mbona mnanitisha?
Umesikia mama? Hamna, wewe bwana nimekuletea ni mpangaji.
Huyu hapa.
Wewe ni mpangaji kwa sababu
Nilimfukuza mpangaji. Sasa huyu na minywele yote ile atakuwa mpangaji mzuri, atalipa kweli huyu?
hamna mama, ondoa shaka kuhusu hilo.
Yeah. Mungu wangu.
Hapo kweli mama, kwa sababu umeona sio kila mtu ambaye yuko mazingira yako na labda hamna, sio muone mtu yuko fresh kabisa.
Kweli eh? Sio muhuni muhuni huyu. Sio mvuta bange we.
Usalama upo mama, hamna.
Mlevi.
Usalama upo.
We mlevi au?
Hatutumii hivyo vitu bi mkubwa.
Aha, nakuona macheni macheni, mara kofia. Hapa nyumba inaingiliwa hapa kwa adabu. Sio anakuja mtu kwa kihuni.
Sawa sawa.
Hapa unaingia unapiga hodi kwa adabu. Kwanza usingekuja hata na kofia. Wala usingekuja na yale manywele. Ungenyoa, ndo mkataba wa nyumba hii. Sasa je, utaweza kupanga hapa?
Umesikia mwanangu? Oa, sema nini?
Ndio.
Unajua kwa nilivyokuona kule.
Yeah.
Nikajua ni mtu fresh, ndio maana nikasema ngoja nipate kwa bi mkubwa pale. Kwa bi mkubwa kwa mazingira ni ya uniuni, mazingira hayapendi. Ndio maana nikajua
Mimi labda ni mtohofu bi mkubwa. Bi mkubwa ni hapa unapata mpangaji bora kabisa. Mimi na imani tutaishi vizuri hapa.
Mlipaji. Na kodi ya nyumba hapa 90,000 kwa mwezi mmoja. Utaweza?
Du.
Nilimtimua mtu hapa. Na wewe sijui muhuni. Naona minywele hiyo, kofia na kila kitu. Unanielewa vizuri.
Oa sikia.
90,000 kwa mwezi.
Sikia mwanangu.
Utaweza?
90,000 kwa mwezi mmoja.
90,000 mwezi huu mmoja. Ayapige mahesabu miezi 6.
Ah, ngoja kwanza nikwambie.
Bwana.
Oa sikia mwanangu. Unajua nini? Mama yetu tayari kashazeeka, umeona? Walivyokuambia kodi 90,000 usipagae wala nini. Yaani hiyo, yaani kamaanisha kwamba vipi?
Au sio?
Kodi kwa miezi miwili 60,000, maana kila kodi 30,000 30. Ila mwana umemwona amepunguzia ng'ombe 25 25.
Mimi hapo.
Basi kwa sababu mchovu
Sasa hapo mimi ndo nimekuelewa hapo.
Eh.
nitampangisha 25,000. Kwa sababu mchovu hana kitu.
Na maana.
Kumwangalia.
Bwana mama mwenye nyumba kachangamka.
Mama yuko poa, hana shida huyo.
Mama, sawa, mimi nashukuru.
Punguzia.
Mimi naomba nikione chumba.
Mama bwana kazeeka. Hiyo 90,000 itakuwa 60,000, ile 9 kaigeuze ikawa 6.
Bwana mama za mjengo ana makuzi sana.
Ndio. Mama kageuza yaani 9 nikaweka 6.
Jamani. Haya, unakuja kulipa leo au lini?
Kila kitu natoa leo leo bi mkubwa.
Haya, chumba kipo, karibu.
Nika baridi mimi nimekusoma.
Baridi tukaangalia chumba, mna shida mwanangu.
Twenzetu nika.
Baridi poa.
Wapi kwema?
Kwema, umeadimika?
Mimi nipo. Sio wewe.
Mimi nipo.
Maana kitambo hujaonana.
Ah, mimi nipo bwana.
Wapi tena?
Nataka nishuke hapo bondeni kwa shoga yangu.
Mimi naelekea zangu huko kwenye msimsi zangu.
Ah. Ah, kitu gani maana ushiwagi mambo?
Kuhusu bro wako.
Bro wangu.
Mke wake.
Kafanyaje?
Mke wake yule naona mgeigai kidogo.
Gege tena. Ugege gani tena?
Kuna siku nipo natoka zangu huko nenda zangu kule, nimemkuta kasimama na bro fulani vibisho hapo zao njiani hapo anapiga zao story.
Wewe wapi?
Pale juu pale.
Wewe mshikaji unamjua?
Mimi simjui. Yaani ni mgeni nice. Kwa sababu kwenye macho yangu sijawahi kumuona kwenye mtaa huu. Umeona? Kwa kweli mimi sikupanga hata kidogo.
Swaiba kweli unayoongea? Una uhakika? Kwa hiyo umeona kabisa live live.
Alafu kuna jamaa mwingine nahisi anakaa kwenye nyumba hii.
Acha basi.
Naye anavizia mzigo.
Wifi yangu huyo huyo.
Wifi yako wewe. Na bro yako nimeshamwambiaga. Sasa sijui kama mwenyewe alichukulia poa au wala ni kulifanyia kazi. Mimi sijajua. Kwa hiyo ndio hivyo. Mchunguze wifi yako yule naye. Umeona? Sijajua.
Kumbe blaza ulimwambia.
Nilimwambia.
Basi nashukuru kwa taarifa.
Na kwa hiyo na yeye nimekuja kukwambia sasa mchunguze nani? Wifi yako mchunguze.
Haya.
Haya poa basi, ngoja mimi nizangu huko juu.
Haya.
Haya poa.
Haya poa.
Mama.
Umenisitua.
Yaani kutoka kote huko mpaka nafika hapa ina maana hujaniona au uko vipi?
Sijakuona macho ya uzee ndugu yangu, mwanangu.
Shikamoo.
Maraba, jambo.
Jambo za.
Mbona hivyo?
Ndio hivyo mama, nimeachika mwenzangu, nimerudi. Nimerudi hapa mwanao. Mama nimechoka. Mwanaume nakwambia anaponing'ang'ania kuzaa, sijui kuzaa, sijui kuzaa kitu gani. Yaani sio kaambwa mimi na mbegu za kizungu, sio kajua na mbegu za kichina, muda wote mama ikaeka. Nikasema aka na kwetu sijaua. Kama mnavyojua wazazi wangu mmepambana wewe na baba kujenga kibanda hicho. Nikang'ang'ania huko kwenye miji ya watu mpaka nije kufa kwenye mitaro kisa.
Kakunyanyasa kupata kiasi hicho kwa sababu uzai.
Ndio hivyo mama.
Wala usipate tabu. Nyumba hii hapa babako afa, utastarehe mwanangu ukimpata bwana. Halafu lingine nataka niulize. Talaka akakupa?
Mama, siku hizi mambo kwa ushahidi. Hivi ninavyokuambia kila kitu kipo humu. Mpaka vile vikanga vyako ulivyonipa siku ile naolewa, havijazidi wala havijapungua. Ndio vile vile mpaka hapa. Ushukuru Mungu tu mwanao umeniona nimerudi salama salimini, lakini sasa mama ningerudije bila talaka? Yaani hapa nina ushahidi tosha na kila kitu. Na kama hiki kibego usishangae mama kwa Joseph tu ndio vile vikanga ulivyonipa hapa wakati naondoka, nilivyopata hakuna kilichozidi wala kilipopungua.
Nimeshindwa hata kufagia jamani.
Ndio hivi hivi.
Hii kasheshe. Mwanangu amekunanga namna hii, umekonda umekondeana mtoto wangu. Wala usipate shida. Vitanda vipo, nyumba ipo, maji ndo hayo. Utakoga, utapendeza mwanangu. Utapata mwanamume mwingine, utaolewa.
Haina shida mama, ndio hivyo.
Hilo tena jambo.
Wow, je, maisha kweli. Tau mwanangu, ipo siku nitakuja nimkanyage mtu mwanangu.
Kwani mimi si juzi tu hapa.
Nitaharibu. Eh?
Mimi juzi tu hapa nimetoka kulipia mzaji yetu hapa, yani mwanangu nimechukua vitu vyangu au sio?
Ah?
Eh mwanangu.
Huo washamba wengi wanapita boy kwa makofi.
Washamba kama wote. Kama huyo hapo mwenyewe anakuja mshamba tu. Yeye tunamtoa.
Wa mjomba vipi?
Oa vipi wewe? Mbona kama vile kindezi mwanangu?
Vipi mwanangu, mbona hivyo tena?
Vipi vipi boy, sikia mimi nataka kidani hichi. Vipi mbona kama hivyo?
Oa, tulia basi, mbona hivyo wewe nini?
Tulia basi oa mshamba nini?
Oa ukielewa ukiambiwa elewa basi
Nini wewe?
Oa tulia
mwanangu, toa
Nini?
basi, mkaa chini kwanza.
kitu.
Oa, nini? Nini?
Mshamba kumbe kajana mwanangu.
Nini? Nyi maboya tu amunimbie chochote
We nini
Wewe
nyinyi. Mimi
wewe mwanangu, we
mshamba nini?
nishakaa South Africa kimaa.
chula tu wewe.
Oa wewe chura unacheza kiwanja.
Oa wewe,
Oa wewe.
We chula tu yani
sikilizeni.
Oa sikia, oa
wewe.
Wewe nini?
wewe nitakupiga
Nini?
Unaingia nini tu hicho hapo we chula.
Nini?
Oa ni watoto mwanangu.
wewe chura tu mwanangu. Unaweza nini?
Tuliaje?
Oa vuka mstari kama wewe mama mtu.
Vuka vuka hapo uone.
Vuka vuka vuka.
Nini? Nini? Baridi nishavuka nini?
Vuka.
Baridi.
Oa mama mtu.
Nini mnasemaje?
Oa wewe mama mtu.
Mandezi tu nyinyi. Baridi vyovyote.
Oa wewe
We chau tu mwanetu
Oa mimi nitawatafuta.
chura unacheza chura kiwanjani
unatafuta.
Fika sana nishashika paka bullet nyinyi mnaniambia nini kwa
kitambo.
Sasa sikia
Pimbi wewe.
madiba bondeni hapo.
mwanetu. Sikia mwanetu.
Wewe mseradela wewe.
Kama vipi nyinyi mnaniambia nini?
Oa wewe.
Wewe sikia wewe.
Unaingia hicho hapo kidude tukikamata mwanangu sisi tunakuadhibu kweli.
Oa wewe, wewe nini?
Tunakuadhibu kweli.
Oa wewe usitishe kama hivyo.
Nini?
Oa mpige botoli nini?
Nini? Nini? Yo uliza mbuga hii, uliza mnyama nani?
Kweli kavu wewe. Oa sikia.
Mimi ndo mnyama mkali natisha popote.
Huyu mwanetu mbona anatamba mtaani kwetu huyu
Unatisha wapi mchura tu oa wewe.
Nini? Ni
anatamba mtaani kwetu vipi
Wewe
watoto juzi tu
huyu?
mama mtu nini?
mmekuwa juzi. Oa nitamwaga mtu mavi.
Sikiliza wewe oa. Wewe oa.
Oa nitamwaga mtu mavi, usipime,
Unaweza?
Yaani wewe
oa so bisho.
Nitakupiga botoli bwa mdogo.
babu
Usipime, sio tozi.
Oa mjomba sikiliza.
kumbe utuelewi babu, tutakupiga mabotoli mwanetu.
Oa nini? Oa nini? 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 Nini wewe?
Asisi tushie tu kidude mwanetu.
Wewe msiniletee usela nyinyi vipi?
Mjomba sikiliza. Huyu kapo nini mwanangu?
Huyu mwanangu mbona
Oa wewe sio
Mjomba unachukulia next time tutaonana kapo.
anachukulia sio na nini mwanetu?
baridi.
Tutakutana mwanetu.
Baridi.
Mimi wewe, oa wewe usije ukayapima.
Oya, waambieni mama zenu kama mnatafuta huku msije huku.
Chumba tu wewe.
Mama zenu kama wanawatafuta huku msije huku.
Sikiliza. Oa.
Oya, mimi sio tozi, msione heleni hizi.
Hizo namba zako hizo, oa hizo namba zako wewe unajiita ngapi ngapi?
Oya, msione heleni hizi.
Oa hizo namba za watu, oa kaza namba zake za watu hizo.
Ah, kuma.
Shamba wewe.
Oya, msione heleni wanangu.
Nakwambiaje oa wewe Zuchu tu mjomba.
Oya wanangu.
Usiapime oa 22 kamzozo macho macho oa wewe.
Sitaki kugombana na mama Samia. Sitaki kugombana na mama Samia na vizazi vya panya kama nyinyi ujue.
Wewe unaimba tarabu kapo wewe. Huyu vipi huyu? Wewe unaimba tarabu chura tu. Wewe unacheza chura
Wewe dogo.
Jana kamzozo achana naye
kiwanjani tunajua.
Maskani kwako napajua.
tutamtafuta by time yetu.
Oa 22 kamzozo.
Tutamtafuta by time yetu mwanetu.
Maskani kwako napajua.
Oa wewe njoo kama sijakupa.
Mama yako alikuwa anakutafuta umepotea juzi. Watu tumetoka South tumekuja kumpa daftari huku kachangisha mchango, tumetoa hela mchango kukupata wewe, wewe utakuja kuniletea unamba mimi.
Au sio chura tu wewe.
Wewe nani wewe?
Au sio na vipi?
Wewe nani wewe?
Tutaonana wewe.
Oya, sitaki nije kuambia nimeua wadogo zangu. Ngedere nyie.
Tutakutana one time.
Oa mimi kwanza usini. Oa hapa kuna hata mdogo wako sio unajua.
Yaani kama kufa sisi tulishakufaga yani.
Watoto vipi hawa?
Huyu vipi huyu? Wewe unachukua baridi nini? Oa 22 kamzozo
Yaani kama kufa sisi tulishakufaga huko nyuma yani
Oya, watoto vipi hawa?
oa 22 chinayo.
Hamja sikia wewe mdogo wangu, sikia.
Keza watu huko kwa wenzio wewe mshamba chura tu. Tena usijiite mdogo wako oa bichi boy.
Oya, sikia.
Afu mwanangu anadharau kinyama yani anakuja kutuletea dharau mtaani kwetu huyu mwanetu.
Kapo nini? Unachukulia mimi poa. Oa unachukulia mimi poa boy wewe. Oa.
Oya, nyinyi mnajikuta kina nani nyinyi wanangu?
Wewe Zuchu tu mimi nakwambia wewe Zuchu.
Uliza mtaa huu utaambiwa sie nani.
Wewe una usela wa kina mama, usela wa kina mama unatamba na usela wa kina mama, usela kwa sio msela dera kapo wewe.
Umeona pileti? Wewe si msela. Wewe umeona cheni na pileti unachukulia tozi.
Oa wewe shamba tu.
Takutafuta. Wewe utaona.
Mwenye nyumba chonde chonde, ni viji mambo, ni viji mambo tu. Mwenye nyumba chonde chonde, ni viji mambo, ni viji mambo tu. Sasa sasa mwenye nyumba nishakuja, mnisikia upepe hapo.
Wewe tena kumekucha.
Fungua mlango.
Mtaani kote kelele ni wewe tu.
Mimi
Hivyo mwanamke utabadilika lini? Kila kukicha pombe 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 pombe.
tabadilika lini? Pombe zimenifundisha. Pombe zimenifundisha wewe bwana.
Hii ni hasara kweli. Wenzangu wanaoa, mimi nimepatikana kia Mungu. Ah.
Sogea nipite.
Oh, tomezana basi mambo gani nafanyana bwana? Ah. Yaani mwanamke eleweki, pombe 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 na yeye pombe. Ah, nimeangalia nimechoka.
Pombe zimenifundisha mwenyewe.
Ah. Angalia.
Viazi vyangu vinaweka kwenye friji bwana.
Oh, no mezana basi mambo gani? Angalia mwaga pombe mimi pombe. Ah.
Pombe zimenifundisha mwenyewe.
Wewe vipi? Hebu tulia kwanza hapa. Njoo kae kwanza hapa.
Mimi kuna pombe kwa zangu.
Ah. Wewe nini sasa utakumizana mambo gani tafanyana bwana? Ah.
Pombe zimenifundisha mwenyewe.
Wenzangu wanaoa, mimi na matatizo bwana. Ah. Hebu tulia, kaa kwanza.
Viazi vyangu hivi kwanza kaniwekea kwenye friji.
Viazi viko wapi? Mna viazi hapa?
Viazi vyangu viniwekea kwenye friji bwana.
Hebu tulia basi nawe basi.
Nitulia nini pombe zinanifundisha mwenyewe.
Angalia kwa kujimwagia pombe, mwili mzima unuka mipombe. Wewe mwanamke mbona unakuwa hivyo?
Niache kama unitaki niache.
Nikwaje? Hebu kaa kwanza, inuka hapo kaya. Maana inuka wanizingua tu hapa. Inuka basi, mbona kwa hivyo? Hebu kaa kwanza hapo.
Niache bwana, niache, niache.
Ah, huyu mwanamke wanazingua kweli.
Pombe zangu nakunywa mimi kwa raha zangu, niache.
Wenzangu wanaoa wanawake na maana mimi nimepatikana kwa Mungu. Ah.
Mimi pombe nakunywa kwa raha zangu, niache.
Mambo gani tunafanyiana haya?
Kwani umenunulia wewe?
Sasa ndo nini sasa? Mtaa wote wa Masamu, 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 Masamu.
Mimi si ndo star wao hapa Pugu, hujui mimi star.
Eti mimi ndo star wao, Pugu yote. Una star gani? Kunuka pombe mwilini ndo star.
Niache maisha yangu.
Ah, wanchafua. Na wako utapika na kubamiza.
Pombe.
Yaani ukitapika na kuzibua hapa hapa mbele za watu.
Kwanza
Hebu tulia kwanza nikwambie wewe, tulia. Asikia nikwambie usichokijua. Hapa nyumbani hapa cha kwanza. Mama mwenye nyumba ametuchoka. Ametuambia tuhame.
mwenye nyumba gani? Mwenye nyumba mimi hapa. Kuna mtu kanisaidia kuweka tofali, kuweka mchanga hapa au tofali.
He, ama kweli pombe sio chai. Mwenye nyumba ona nyumba hapa.
Nyumba yangu na natamba nayo.
Hata sikia, mwenye nyumba ametuchoka, mjumbe ametuchoka, pia wananchi wa hapa wamechoka, na yote kutokana na tabia yako. Yaani bora hata ungekuwa unakunywa ndio nyumbani umelala kimya, lakini hakuna. Matusi mtaa wewe. Matusi mtaa wote kuni wewe amekuchoka mke wangu. Sasa ngati nafukuzwa, hali ngumu kama hii. Haraka haraka napata wapi mimi pesa kwa kupanga chumba sehemu nyingine? Hata sikia.
Mimi nimekwambia nyumba ya kwangu mimi nimejenga mimi.
Nyumba ya kwako wapi? Hapa kesho tunahama.
Mami mtu.
Anasema ani tu.
Mami mtu.
Yaani mama Samu ubadiliki, nikupende vipi mke wangu? Na yote naongea sasa kama kwamba inakunyanyasa, hapana. Nahitaji tufanye maendeleo mimi na wewe. Mbona mwanzo kuonyesha tabia hii mke wangu? Hii tabia umeitoa wapi? Labda ningekuwa mlevi mimi ungesema labda mume wangu naye ni mlevi anakula, lakini mimi maskini.
Mwanaume wanaongea sana.
Alafu mimi nikiongea naona ongea ndakuja nikuzibue.
Mimi sasa hapa ndo nishachoka. Kwanza ndo ndele zangu kulea hapa. Unaona kama nataka kunichanganya sijui. Mimi hata sikuelewi.
Haya matatizo sana haya. Haya matatizo.
Niache mimi na maisha yangu.
Angalia. Hata aibu huko mtaani umechafuka, michanga mwili mzima. Na bamiza kwenye ukuta kama utoe meno hayo. Wazazi wako watakupeleka hospitali.
Tutaonana baadaye bwana, mimi niache
Utaona baadaye. Na hapa mimi unikute na ama. Kwa taarifa yako utanitafuta.
wao. Unajua mwenyewe.
Wenzangu wanaoa wake zamani. Ah! Ni mlamu mshenga, ni mlamu nani maskini ya Mungu. Ah! Hii shida kweli. Mwenyezi Mungu, niondoe katika haya majaribu.
Haya sasa, hii ni kwa wale wasanii. Hivi mnajua mziki mzuri upo Hope Studio? Ni studio ya kisasa yenye vifaa vya kisasa na mazingira rafiki kwako wewe msanii kufanya kazi kwa utulivu. Inapatikana Temeke, mtaa wa Yombo Biola, au tupigie simu nambari 0713 46 63 86. Tufollow Instagram at Hope Studio TZ.